Mimi nilifika Pachaka wakati gani?
Hii miaka 18.
Miaka 18 uzupo hapa Chaka.
Ndiyo.
Yaani ushoko na watu wa mingi bashaenda kwa kwenda.
Ndiyo.
Kuchinako tena ni nani?
Ni Kambale Mbusa.
Kambale Mbusa.
Niko jirani.
Uko jirani.
Niyo jirani.
Uko hata jirani, uko jirani.
Jirani.
Ukalo hai.
Ngalweka.
Ngalo eka.
Na hanwe.
Wabiri asa.
Naikakera.
Kabiri kia.
Nachubaka na nyashi.
Ni nyanyasi.
Ndi
Akaronda ndreke ndreke.
mbere akaniambesha foto ibene sura ya matale byawe fase kabisa ndi esura ya nayo.
Sie chenye tunahitaji hapa, cha kwanza ni hospitali, cha pili hatuko na mobile money, cha tatu aba abogoshi.
Mimi nawaona. Karibu tena kwa channel yenu inayopendwa na kwa majina ni City Cobra TV. Tunasema tena karibuni, tulikuwa pamoja na leo tena tunakonyo kutanana, sio kwa uwezo wetu lakini kwa uwezo wa Mungu. Watazamaji wa City Cobra wanajiuliza leo City Cobra inatupeleka sehemu gani? Ni kipindi kinachoitwa Achaka Tukumbushane, na siku ya leo tunatembelea ndani ya zone ya Sweswe. Kitu gani tunaenda fanya ndani ya zone ya Sweswe? Tunaenda tukatafuta wale watu ambao walitangulia ndani ya zone ya Sweswe. Na Sweswe ina selo ngapi? Chairman wa Sweswe Rwasi 1 anaitwa kwa jina gani na Rwasi 2 anaitwa jina gani? Kama ni Sweswe Kitonzi mtafahamu, kama ni Sweswe Damu 1, Sweswe Damu 2, yote mtakuwa mnayafahamu hapa hapa kwenye mitandao yetu ya City Cobra TV. Tunataka tujue ni nani alikuwa wa kwanza kufikisha mobile money ndani ya Sweswe, ni nani alikuwa wa kwanza kufikisha kibanda ndani ya Sweswe, ni nani aliyekuwa wa kwanza kuleta pool table ndani ya Sweswe, na ni nani ambaye aliyekuwa wa kwanza kufikisha television munyumba yake ndani ya zone ya Sweswe. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo tuko ndani ya zone ya Sweswe sababu Sweswe ni miongoni mwa zone zinazopatikana ndani ya settlement Chakatu, sababu Chakatu ina mazone 9, yaani zone kenda, na ndio maana siku ya leo tunawatembeza ndani ya zone moja inayoitwa Chakatu Refugee Settlement, zone Sweswe. Kwenye microphone Alain Idrissa Le Padre, nyuma ya makamera ni Jabless Strong, na pembeni yetu tutakuwa naye atakuwa anaongoza timu ya leo, anaitwa kwa majina ya Majidu Dasinia Akobra City Cobra. Alo watazamaji, acha niwasalimie wengi ambao mnapendelea City Cobra TV, na mwanzia kwanza big manager, sababu wanasema sharite ya mzuri inaanzia nyumbani. Na msalimu kwanza Sharif Musichoke, the big boss, the big manager, bila kumsahau Sarah Queen, the boss lady. Pembeni yake vile vile na msalimu Mama Sauda Koho pamoja na familia nzima, Anifa Koho na Mzee Masudi. Nasema tena Mungu awabariki sana. Pasina kumsahau vile vile kwa majina naitwa SL Gift, popote ambapo wote mlipo na Jopi, mimi nasema karibu ndani ya zone ya Sweswe. Waliotokea ndani ya zone ya Sweswe wanajiuliza hapa ni sehemu gani? Hapa ndipo tunaanza ndani ya zone ya Sweswe. Hapa ni mpaka ambayo inayopatikana, mkaangalia nyumangu kunapatikana kilima. Hicho kilima ni kilima ambacho kinapanzia kuendea Bukere. Hapa tuko ndani ya Mubonde, wengi wanapafahamu kwa jina ya Kitoro, na tunaangalia kama tayari manyumba zimeanza kujengwa. Hii ni mafasi ambapo kulikuwa kwake manyumba, lakini kwa muda kama na hizi mnaangalia tayari manyumba zilishaanza kuingia, na mnaangalia gisi mapori inaanza kufishia sababu nyumba zinakuwa mengi. Watazamaji mpendwa, usiondoke. Alain Idrissa Le Padre na Jabless Strong pamoja na Majid Dasinia tunakualika tena, karibu sana. Twende basi Jabless Strong, tunaenda. Mambo mzee.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Ngarukimana Hassan.
Wanakuita Mzee Hassan. Uko Muislamu?
Yes.
Uko Muislamu?
Yes.
Yaani Muislamu wa kule nguru.
Nguruwe ni mbaya bana. Ni haramu.
Ni mbaya sana. Ni haramu. Sasa onekana pa Sweswe mzoni gani?
Sweswe Kitonzi.
Sweswe Kitonzi.
Hii kuanzia huku chini mpaka huko.
Ni Kitonzi.
Yes.
Sasa nanyo chema ni LC1 wa Kitonzi.
Chairman rwa C1 ye yuko hapo, lakini sio lazima kusema majina ya mtu kila.
Ndiyo kabisa. Na ulifika hapa wakati gani?
Mimi niko na miaka mingi, miaka 22 niko hapa.
Ushazala tangu ufike hapa.
Yeah, sasa mimi niko na watoto tatu.
Watu wangapi? Uliwazaliaka hapa. Lakini unayachunga uzazi, madame haumchokeshe kabisa. Haumuzalishe sana.
Hapana, saa hii sina mke kwanza, yeye alifariki mwaka 2020.
Pole kabisa.
Niko na watoto yangu peke yake.
Pole kabisa. Sasa mzee, nani waliwaka wa kwanza kuleta mobile money hapa Msweswe Kitonzi?
Vitu tulianzia hiyo mambo yalikuja kuhusu ya ile mambo ya Give Direct sana, ni wenyewe hivyo vilikuja. Baadaye huyo mama Janine ni wenyewe alivileta, ikakutana na huyo Ivan, basi vikaendelea hivyo.
Njo walitaka Ivan, njo Ivan na mama Jane njo wa kwanza kuleta mobile money hapa.
Yes.
Sasa na wapi njo kwenye kulifikaka sola kwa kwanza hapa Mkitonzi? Mwenye nyumba ya kwanza uliona kuna waka ko sola.
Tangu sola zilikuja, unaona bali na mbele ya wakati walikuwa wanaanza kunyoa na walikuwa wananyoa na kwa masoro.
Na kwa masola.
Hawa Damaseni wenyewe alienda nje au wenyewe wa Ivan ndio wenyewe walikuwa wanafanyisha hizo sola.
Okay. Mzee wangu, swali ya mwisho tu tunataka tuelewe. Batu ya Sweswe Kitonzi wanasagishiaka wapi bunga?
Okay. Saa hii Sweswe iko mashine za unga.
Mbele ile wakati mlikuwa nasagiaka wapi?
Mbele okay, ule mzee Isa Chaiman alikuwa mzee Isa Rubega. Alikuwa na mashini hapa mahali yenye soko.
Ndi.
Hiyo mashini niyo yenye inasagisha unga, kama unataka kobu, unataka nini na gakwerere alikuwa nayo.
Okay. Ekakwere lo muchanga.
Yes, alikuwa nayo pale. Yes. Baadaye niko kwenye unaona maendeleo ikakuja, niko kwenye sasa unaona wako wanaenda mahali mbalimbali.
Mbali mbali. Unaweza kuwa na mtu mmoja wa kusalimia sehemu mzee Hassan?
Kwa hiyo naweza nkasalimia watoto yangu waliko huko Rusharira, wenyewe wako kwa nani, kwa Muvandimwe,
Kamuvandimwe.
na wengine Mzee Isa Rubega, Wasaidi na Wasilamu wote wenyewe huko wananisikia sasa.
Asalamu alaikum. Watazamaji wa City Cobra TV, tuko tunaenda, tuna mamangu. Vipi mamangu? Mbona mnanitoka? Mnatoka wapi? Mnatoka fazi ya kilio. Mamangu jambo kwanza. Kwa macho nakuita nani?
Jambo sana.
Angalia kwanza kamera yangu.
Chachuma faila.
Faila. Mamangu musoke kwanza hivi niwaulize.
Yahe.
Sasa mtoto wa mwanamke anaiwaka mimba. Inakuwa shida ya mwana ya baba au inakuwa shida ya mwalimu?
Ya vote.
Ni shida ya nani?
Ya vote.
Mama tena wakutambia jina lako. Ni shida ya nani mwe?
Ni sie vote.
Sasa mtoto wa mwanamke anaiba mimba.
Sie vote ni shida ya vote.
Sawa mamangu. Sasa mamangu, samani kidogo. Ulifika hapa Mchaka wakati gani? Ulifika hapa Chaka wakati gani? Hapa Chaka. Au kumbuki?
Siyuwe.
Au mako kwa zamani sana ulizaliwa Katavi.
Siko wa zamani, niko wa sasa hivi, siko wa zamani.
Kweli. Unikala msose sose nini?
Ndio hapa kwenye naikara.
Hapa tu Kitonzi. Chema nunu jina kina.
Simujua.
Au iwe. Au yeye chema wenu. Unaweza kupata na mtu mmoja wa kusalimia sasa hivi kwa nakufuata ku channel yetu ya City Cobra ku television.
Ego mana yange.
Iwaze nawe si.
Nijibarize nini?
Si wasalimie basi.
Niwasalimia sisi zinatoka kwa kanisa, nilisalimia watu tu.
Na sheo usalimie wenye biko wanakuona sasa ku television.
Wanani?
Si waone ndio pale mtelevizio basi.
Siwaone.
Au kuna waona? Waone jable si pale kamera.
Akose iko nanipicha vile sione watu.
Meo kuko sasa wenye biko ndani ya kamera biko wanakuona na wao waone. Salimia tu, mimi nasalimia tonto Christian.
Wenye sijui. Tusalimia mtu mmoja ujue.
Sisalimie, wasalimia tu mumoya.
Nawasalimu nyewe wote.
Asante sana mamangu. Watazamaji, bado tungali ndani ya Sweswe Kitonzi na tuko tunaendelea kuwauliza baadhi ya waalikwa fulani fulani watuelezee kunako historia ya Sweswe. Bado tunaendelea, tayari tushapata wa kwanza, ametueleza ni nani aliyekuwa wa kwanza kuleta mobile money, sola ilianziaka kwa nani na nani ndio alikuwa wa kwanza kuleta fasi ya kusagia mihindi ama bunga ndani ya Sweswe Kitonzi. Sababu tulianza kwanza na Sweswe Kitonzi, tunaendelea tena kwa maselo zingine. Twende Jabless. Watazamaji wa City Cobra TV, tuko tunaendelea na gisi niliwaambia kama niko Musweswe Kitonzi. Na ndani ya Sweswe Kitonzi tunaangalia kuko baadhi ya maendeleo ambayo imeingia ndani ya Sweswe Kitonzi. Kitonzi ni miongoni mwa zone, yani miongoni mwa selo za zone ya Sweswe zenye ziko karibu na Abukere zone. Lakini miongoni mwa maendeleo zenye tunaangalia tunakuta hapa tayari tuko tunatembea tembea na kamera yetu, tunakia kuta pembeni hapa huko sale yenye ilisha ajengewa na sale inaitwa sale polyvalente inayojengwa na mzee Chubaka Lwabanji ambaye ndiye mwanzilishi wa hiki kipindi kinachoitwa Kyaka Tukumbushane. Papa Chubaka Lwabanji, kote kwenye huko mimi nakusalimu sababu uko miongoni mwa watu ambao wanaleta maendeleo ndani ya Kyaka, una support wa musician, una support wa dancer, una support vile vile wa journalist na wa MC, na ndio maana tunaangalia Salle Olive. Humu ndani yake wanasema eti mtakuwa mnachezeka GDBR, mtakuwa mnachezeka kama napenda uone match ku DStv itakuwa Canal Plus, kila kitu. Lakini acha tuwaulize miongoni mwa wajirani wenye biko hapa karibu. Jambo mzee wangu.
Jambo.
Kwa majina wanakuita nani basi? Angalia kamera yangu kwanza vie.
Mimi kwa majina wananiita Kambale Moize.
Bali kunyolea wapi? Mbona nyolewa bien?
Mimi? Ninyolewa kwa saluni ya Sweswe Kitonzi hapo.
Sose Kitonzi. Nani alikuwa fero wa ngufu mu Sweswe Kitonzi wanamuita nani?
Kwa fero ya ngufu.
Mwenye anakunyolaka wewe mpaka madame anasema atakutongoza ipe.
Maki mwananyolaka banamuita nani? Iko hapa wanamuita nani? Claude.
Claude. Ndio mwana kunyola mpaka unasikia bien.
Mpaka bien sana.
Kama mafuta mwaka saka kale kama Versace.
Mzuri sana.
Kweli?
Hauko naona kisi mimi naangara.
Mimi naona kabisa. Okay. Sasa ulifika hapa Sweswe wakati gani?
Mimi? Mimi naishi hapa tangu miaka na miaka na hiyo sali najengwa mimi niko hapa.
Njoo kwanza tutafika kule polepole. Lakini na njoo mwenye ulionaka alikuwa wa kwanza kuletea mobile money hapa Msose Kitonzi.
Msose Kitonzi.
Mobile money ya kwanza nanjo alileta.
Ni Ivan.
Ivan. Ndio legend wa mobile money.
Ndio.
Sasa na banamuke hapa Sweswe Kitonzi sasa wanatafuta zala banda zalia wapi?
Kopetale Bujubuli.
Banda mpaka Bujubuli. Na kama wanagonjwa kichwa na uziapi dawa kichwa?
Dawa ni mpaka huko.
Bujubuli tu.
Bujubuli.
Maki mnateseka hapa kuna mwenye kuna farmasi.
Farmasi ziko lakini dawa kamilifu ya refugee ni mpaka Bujubuli.
Mimi nayo alikuwa wa kwanza kuleta farmasi hapa.
Ejide.
Ejide. Ndio alifikisha farmasi wa kwanza.
Ndio.
Sasa juu uone match ya Chelsea Barca unaenda uone wapi?
Mimi.
Unaona kapi match?
Mimi sifuatilia yake match sana.
Ufuatilia yake mpira?
Lakini kwa kuipenda nifuatilie na nataka ifuatilie kwa U Center.
Mimi Kwa U Center. U Center iko Mkitonzi naye.
Iko Mkitonzi.
Okay. Sasa hapa Museso Kitonzi mnakuwa na kura.
Kuraha iko huko kwa center me hapa.
Hayafika hii ngambo ya huko.
Hayafika ngambo ya huko.
Sasa mnaishi haya hapa juu mnapataka mwangaza namna gani?
Tunapata mwangaza kwa sola. Hiyo tu.
Okay. Sasa tunaangalia ukaribu huko jirani na salle polyvalente ya salle Olive. Nyinyi mnaona hii salle inabaletea nini muselo yako unajisikia isa wakati unaionaka?
Ni kuiona nasikia vizuri sana. Ndio.
Unasikia na kuongezea vya mingi.
Ndio.
Yaani hakuna kuko siku washafanyia mule show fulani ukasi concert nini?
Show haiko mara moja, ni mara karibu mbili hivi.
Ndio washafanyia mule. Mkajisikia kaisa mlisiona
Tunajisikia uhuru kabisa.
Sasa unaona kama tuyashi na chema ni wa iso se Kitonzi nake nani?
Jina yake panamuita Mugabo.
Mugabo. Lakini ukutuambia mwaka nyolifika kako hapa.
Mimi siwezi nikakuelezea kila.
Ni tuambie tu pardon, tunapenda tuyue uko na miaka ngapi hapa?
Mimi 10.
Mwa iso se Kitonzi. Miaka 10. Batu bangapi benye bashatoka banaenda Bulaya bakarudia Kongo no kwa hapa?
Mimi niko tu kuenda siwezi wahesabu ni ba mingi sana.
Bakwenda Bulaya njo ba mingi bako. Uko tena rafiki yako mama mwenye anawaka Bulaya mwenye angalia kwa kamera kuone sema atakukumbuka.
Na bakoro. Nani? Nani?
Salimia tu barafiki yako wote wenye bashaenda.
Mimi salimia tu Chibaka juu Chibaka mimi namjua sana.
Chubaka lwa
Alikuwa photographer hapa Bukere.
Alikuwa anakupichaka. Vyo Chubaka ushaona customer wako.
Mzuri sana. Ndio.
Eske ulikuwa unamulipaka?
Anajua mimi. Mzuri sana.
Hapana, Chubaka kuna mafoto zako tu. Tumuulize kama ana foto zako.
Muulize.
Jiwa mingi wanapenda kamata foto na babicha.
Umuulize tu.
Kweli? Sawa sawa mzee wangu.
Muulize. Ule ni pili yangu sana.
Ni pili yako danger. Mako namuiwa hiyo, tunamuiba.
Ndio. Bien sana, hana tatizo lolote.
Sasa kwa hii sali biko na mabiko kutakuwa maloji.
Sinaona maendeleo yako kule nyuma wakingali wanaendelea kujenga.
Maloji ziko kule.
Bado habaja
Tia mabitanda manini bado.
Bo vile siwezi nikavijua lakini ni mwendo tuko naenda polepole.
Jani hauziona ni jirani yako. Wake yozi kama jirani mubaya.
Bada.
Ni ile ni buiwai.
Bongo.
Sasa wake hauna mwingine mwenye salimi.
Mimi? Kwanza jina lako banakuita nani?
Minjo Alain Idrissa le Padri.
Yeye cameraman sasa.
Jabless Strong JB aka.
Nimbia kwanza watoto hapa kanyimbo kadogo bafurahi.
Niwaimbie kadogo. Pesa niwaimbie kadogo. Cha tuimbe shebote. Cha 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 chaka. Chaka ni kwetu. Mbona muimbe? Watazamaji wa City Cobra ni watoto wa Sweswe Kitonzi ambao tulikuwa tunaimba sababu tumekutana hapa kwa Salle Olive na Jabless Strong. Acha tuendelee. Kushina tena ni nani?
Ni Kambale Mbusa.
Kambale Mbusa.
Niko jirani.
Uko jirani.
Niyo jirani.
Uko hata jirani, uko jirani.
Jirani.
Ukalo hai.
Ngalweka.
Ngalo eka.
Na hanoi.
Wabiri asa.
Na ikakera.
Kabiri kia.
Na Chubaka na nyashi.
Ni nyanyasi.
Ndi Ndi mbere aka niambe shofoto ibone sura ya matale byawe face kabisa ndi esura ya nayo.
Akaronda ndreke ndreke. Anaijua.
Mwana tumeno no mutwalwe.
Atongeza Kiswahili juu Chubaka yeye Munyabungo hasikia yake Kiswahili. Hasikia yake ndandre.
Atasikia tu ile neno. Mimi atasikia ile neno.
Akaki oko kinandre si nyasi.
Inga.
Sasa biko hivi. Isale unaona kai kwanza.
Isale iko vrai.
Si ni miongoni mwa maendeleo.
Juu hii sale kuko kazi ya bien. Me viongozi njo batie tu stade namna gisha shapanga program ya mzuri namna gisi banamuke bako natumika kushota mai ya kujenga sale iko bien sana.
Sawa sawa.
Juu tuko napata cha kukula kupitia hii sale.
Ndiyo.
Juu babibi tuko natoka tu mwangaiko juu sie ba master tupate cha kukula. Me senye Mimi master tu juu nyumbani juu niko jirani.
Maana na uko master. Hauko bwana, uko master.
Niko master tena bwana wa mnyumba tena wa familia watoto.
Sasa ulifika Mbusa, ulifika hapa Kyaka wakati gani?
2005.
2005. Ulifikia Musweswe gani?
Nifikia Kibashe kule mu center.
Sio Kibashe banita Sweswe gani?
Banasema njo kama hii nani respect. Nisaidie. Mimi sikusomaka lakini umeshasikia le mo.
Nishasikia nyo reception.
Boke. Pale njo nifikiaka.
Respection.
Na njo kwa banapokelea kila watu.
Sawa sawa. Sasa mobile money ya kwanza yenye ulianza una hapa Muchaka ilifika mu wakati gani? 2000 combien?
Mobile money ya kwanja? Pale kwa Paulina.
Kwa Paulina. Ndio ilikuwa mobile money ya kwanza.
Ya kwanja na njo kwetu tunatosha tu pesa.
Sasa na ya Kyaka ilikuwa kwa wakati gani?
Chaka ni kiforme yote settlement.
Sasa na hapa kwenu Msweswe Kitonzi mobile money ya kwanza ilikuwa mobile money ya nani?
Mobile ya kwanja ya Sweswe.
Ya hapa Msweswe.
Msweswe. Basi mimi siwezi jua vile juu tu mimi naona tu mobile money mnatumika wale bahema. Bahema njo tunakuta mule. Mimi sijua kama ni nani juu.
Banasema kaya nikugambire. Unteire.
Bale Swahili wanajua mzuri juu ni batoto wa Bunia.
Bakule kubunye.
Juu sie tulitoka nani Kiwanja Rutshuru.
Kinjawa. Kinjawa. Sasa wapi njo kwenye munasagishiaka bunga nyi batu ya Sweswe Kitonzi?
Ni Bukere.
Maki hapa Sweswe hakuna mashanyarazi, hakuna mule.
Hakuna.
Kweli?
Hakuna.
Nani sasa hapa mnasharjira kama simu wapi?
Ni Bukere.
Paka tu Bukere.
Bukere.
Kila kitu Bukere.
Bukere.
Kitonzi ngali nyuma sana ina mashanyarazi.
Nyuma sana, hii ni charo.
Kati ya Bukere na kati ya Kitonzi na nani yapi nje kuna maendeleo?
Ni Bukere.
Bukere ndio nashikaza. Sawa sawa, unaweza kuwa na mtu mmoja wa kusalimia basi.
Sawa.
Unasalimia nani?
Mimi nasalimia bibi yangu.
Jina yake nani?
Kavira Frashine.
Francine Frashine.
Frashine.
Ndio jina yake. Madame.
Madam yangu wa watoto na watoto wangu njoo hapa.
Nzele yako.
Babeti yangu mkuya hapa kwanja.
Mkie kwanza vya waone.
Mkie msalimie uso kulu mwenye alikamata mafoto siku tulilungana na mama yetu.
Na vile balangira.
Wamalunga we chana cha chino.
Na vile balangira. Watu kwa mapeti yangu.
Ongea. Asifiwe ongea. Uti habari papa.
Habari papa.
Uko mzuri. Uko mzuri.
Useme akutumie.
Angalia basi kamera.
pesa za Mabuku ya masomo.
So angalia kamera basi. Yenyo nani?
Ona kule.
Flavia iko nakatala ona kamera yetu ya City Cobra. Watazamaji wapendwa wa City Cobra.
Flavia.
Ngali tu Musweswe, leo tuko tunatembea ndani ya zone ya Sweswe na hapa kwenye tunafika ni fasi ambapo kunaitwa Espace Mupokero. Ni fasi ambapo wakimbizi wanakiaka pokelea haki yao. Kila mwezi wanakukamatiaka hapa Mupokero yabo, kama ni pesa, kama ni manguo, kama ni sabuni, ni hapa ndio wanakamatiaka haki, na ilijengwa na kitongore kinachoitwa World Vision, lakini kwa sasa ni ADRA Uganda, ikisapotingiwa na yani wanapata support kubwa kutoka kwa UNHCR pamoja na PAM. Vile vile watazamaji wapendwa, acha basi tutatafuta tu mtu mmoja atakuwa mwenye kutueleza kama kabla hii fasi haiyakuwa hapa wakaji wa Sweswe balikuwa wanapokeleaga wapi. Basi Alain Idrissa na Jabless Strong tunakualika uende uone kwenye wakimbizi balikuwa wanapokelea zamani kabla Mupokero haiyakuwa hapa. Karibu basi.
Watazamaji, tuko tunatembea tu pale kwenye watu wanapokeleaka na inakuwa kaeju watu wafike kwa haki yao. Hapa hivi kwenye mnaona hii kiwanja kwenye huko poto, yani muti ya mashanyarazi, njo kwenye watu wanashimamiaka. Na umu kati ndio mwenye watu wanakuyaka banawapitisha, wakishampa coupon, yani jeton. Njo anaingia ndani, jo mupokero jeton. Kama hauna jeton hawezi ingia mule ndani. Yani jeton njo kila kitu. Inaomba unapata jeton njo unaingia ili ndio uchukue haki yako. Hii nyumba ya kwanza ni nyumba ambayo moko Adra. Nyumba ya pili mnapatikana Equity Bank wala Aposte Bank. Na ndiyo mafasi mawili ambapo ama vitongore viwili ambavyo viko pale kwa kuwapokelesha wakimbizi. Je, ulishaka wahi pokelea hapa na ni ambiance gani, vibe gani ambayo unasikiaga wakati uko Mupokero? Hakuna kitu ninachopenda mie kama vile Mpokero, sababu kumpokero kuna vibe kubwa. Tunachambana, tunapigana, tunafanya kia kufanya, lakini sote ni family. Na baada ya kupokea, kila mtu kuchukua haki yake. Baada ya kuchukua haki yake anatoka mle ndani na yuko anacheka, sababu Mupokero ni riziki kubwa kwa wakimbizi. Na ni hapa hapa ndio kwenye tunachukuliwaga haki yetu. Unakuta mtu analamuka hapa kuanzia saa 11 asubuhi iko kwenye line. Line moja inakuaga hapa, line nyingine pale, line nyingine pale. Uko unapisha coupon, banipitisha hivi coupon inafika mpaka kule mwisho na kila mtu anachukua haki yake. Watazamaji, acha nimuulize kwanza huyu garçon mwenye yuko kumoto. Tunamuona tu hapa tujue iko na ni wakiana iko sana nyolewa msalo Versace. Mzee unyolewa wapi?
Bukere.
Msalo gani?
Musaro ya Patrick.
Ah, ndio Versace Beauty Saloni. Watazamaji wa City Cobra TV. Mzee jina kwa basi, jina kwa nani?
Ndagijimana Emmanuel.
Anakuita Ndagijimana. Hapana Ndagijimana, Ndagijimana Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel.
Maana wewe na Yesu mko marafiki.
Tuko barafiki.
Yesu ndio Manu.
Ya.
Na wewe ndio Manu. Mimi sasa mbona Yesu akuvala lineti?
Eh?
Yesu, mbona akuvala lineti?
Ah, hii ni kunichunga tu mecho kusudi.
Eske unaweza itosha kwanza watu wakuone kwanza waone buyana yako. Ni lugarso la kiana kumbe. Iko na macho sasa ya Bashinwa. Macho kama nakuita. Kila mwanamke mwenye namba yake anitafute, nampatia namba ya Ndagijimana Emmanuel. Ndagijimana ni kalamu zone gani?
Mimi naikalaka Sweswe.
Sweswe damu 1 damu 2.
Damu 1.
Ulifika hapa mwaka gani?
2005.
2005. Sasa hapa nani mwenye alikuwa wa kwanza kufikisha moto hapa Muchaka? Hapa Musweswe kwanza.
Ma ni mie.
Wewe ulifikisha moto wa kwanza hapa Musweswe? Kweli?
Eh.
Ah, mu mwaka gani?
Ma 2005 pale ile wakati.
Ndio ulifikisha kaboda hapa.
Ya.
Maana ulikuwa jeune mwenyewe, ulikuwa ya wako, ulikuwa single.
Nilikuwa kasingo.
Ulikuwa ungali single ile wakati. Sasa ushakuwa na watoto wangapi?
Bawili.
Wawili sasa. Unayajichunga.
Ah.
Sasa kabla imupokero ya kuwa hapa, bali watu walikuwa wanapokelea kapi zamani?
Balikuwa anapokelea Bukere ku store.
Maana mtu anatoka Sweswe mpaka hapa.
Anatoka Sweswe anaenda Bukere.
Anaenda Bukere kupokea. Sasa na hapa kunapokelea zone gani na gani?
Sweswe na Mukondo inatokana kusudi kila fasi kwa mtu anaandikiwa ndio kwa anapokelea.
Ndio wanapokeleaga hapa. Nani mnjo wewe kisa ulifikaka hapa? Mobile money ya kwanza ilikuwa ya nani hapa Musweswe?
Mobile money ya kwanza ilikuwaka zilikuwaka ma mobile kidogo kidogo.
Me yenye unajua ilikuwa ya nani? Mtu gani mwenye unajua mwenye aliletaka mwenye unyo au mkumbuke ni zamani.
Simukumbuke. Ni zamani.
Na watoto wako wanasomea kwa masomo gani? Masomo gani ilikuwa hapa ile wakati mu 2005?
Bukere Primary School.
Mtu alikuwa anatoka Sweswe.
Unaenda Bukere.
Maana Sweswe nao maendeleo ilikuwa haiko ile wakati.
Kwaga kidogo.
Na kusagishia bunga Bukere.
Ndiyo na Kasambia.
Na Kasambia. Sweswe kumbe ngali nyuma, ilikuwa nyuma ile wakati.
Saa hii maendeleo ilifika, kila mtu chaka na chikutaka karibu naye.
Kitu gani kenye kishongezeka Musweswe kenye wewe ushafurahia vya mingi?
Vitu mingi.
Saa nini?
Vitu mingi, kila kitu kilijogeleaka karibu na watu vinawasaidia, make mtu haendake mbalimbali.
Ndio Papa Ndagijimana Emmanuel. Sasa na madame jina yake nani?
Janet.
Janet. Unaweza salimia mama Janet na wengine wote wenye wanafuata seko City Cobra TV.
Mimi naweza msalimia.
Salimia kwa tusikie.
Mama Janet, jambo.
Jambo mama.
Nimekusalimia.
Demai wetu tunakusalimia. Njoo tu mnasalimia.
Ndio na vingine tu.
Na wengine wote. Mama Janet sasa anakuwa anikala ngambo gani?
Niko naye.
Iko kunyumba sai. Iko nakusongea sai.
Ndio.
Ndakia kulia kwako leo mchana. Na mimi napenda mukene na maragi, bugali na maragi na mukene.
Okay. Ukuye.
Ndakuya basi mzee wangu. Tunakushukuru na asante sana kwa muda unatupatia.
Ndio.
Asante.
Watazamaji, munaangalia mzuri gisi tuko tunatembea, tulikuwa tuko tunatembea na sai tunafika fasi wanapaita Espace Youth Center, yani mukifaransa ni centre de jeunes, nafasi ambapo wa vijana wanachezeaka michezo fulani fulani. Na hii Youth Center nayo ni miongoni mwa maendeleo ambayo inawaka hapa Sweswe, juu wa vijana wapate fasi ya kuonea mpira, wengine wakucheza pool table, wengine wakucheza ludo, wakucheza dam, na vile vile kuna library, yani biblioteke ya kusaidia watu juu ya kuweza kufungua akili zao, na vile vile wengine waweze kuwa naendelea kisi ya kusoma. Na mnaangalia Youth Center, tunaangalia kama imejengwa vizuri kawezekana. UNHCR ndiye iliweze ikasaidia Youth Center, ili Youth Center iweze ikatengemana vilivyo na vipasavyo. So watazamaji wangu, na waambia tena muendelee kuifuatilia mitambo ya City Cobra TV. Leo tunawatembeza ndani ya zone ya Sweswe na sasa tayari tuko ndani ya Sweswe. Kama unapenda kipindi hiki, sema shukurani kwake Jobless Strong. Na tunaangalia kama leo ni Sunday, tumetembea tunakuta wa vijana hawako, wengi wameenda makanisani, lakini tutawaonesha tu kwa mbali, hatutafika karibu sababu hakuna watu ambao tunaweza tukawauliza hii Youth Center ilijengwa wakati gani, tarehe gani na ilikuwa namna gani ili Youth Center iweze ikatengemana. Mtazamaji mpendwa, Alain Idrissa Lepadre mnasema shukrani kwako Mama Sauda uko nafuatilia kipindi hiki. Pasina kumsahau vile vile Jopi Man na SL Gift wote wanapendaka fuatilia sana City Cobra TV, Raymek de la Rose, DJ Wax, Mr Foshua. Tu hapa tu ku Youth Center. Na mimi najua mlitokaka Sweswe, mlitokaka Kyaka na Youth Center iko. Sababu Mr Foshua pamoja na Raymek de la Rose, Jopi Man, SL Gift ni wasanii wakubwa na Natasha Official. Balishaka waimbia hapa. Wakati navyo alifika nikizani alifikaka hapa. Pasina kumsahau vile vile familia ya marehemu Papa Ilunga wanamuita Vastu ambaye alikuwa ni mchumba wa bibi wa ex wa msanii mkubwa Mike Kalambay, Vastu ambaye anafahamika jina kwa jina kwa vile wanamuita Lyrique. Miongoni mwao ndio walikuwa wanachamusha hapa Kyaka na walikuwa wanachamusha hii Youth Center nyemuko mnaangalia kwa nyuma yangu ilikuwa na wakaka ile wakati. Gigi Man, Soja Boy, mtoto wa Mama Zara, Mungu awabariki wote kwenye muko. Na acha basi niwaoneshe bila kumsahau mzee Idrisa ambaye anaitwa mzee Dalzon. Tuko tunafuatilia kipindi hapa, ndio Youth Center ambao watoto wanakuwa kwenye kuchezea. Mnaangalia Youth Center, pembeni yake kuna njia inayoitwa ya kwenda ku FCA. FCA kule chini, yani Fin Church, kuna kuwaka mambo mengi ambao wanafundisha watoto. Wengine wanafundisha kisi ya kunyola, wanafundisha kisi ya kusuka, wanafundisha wasichana kisi ya kushona, vile vile wanafundisha kisi ya kupiga chapati, Rolex na chakula ya mbalimbali. Hata kama unatokea Amerika unahitaji mtu wa kupiga chakula ya kule kwenu USA, hapa hapa chako utaipata. Norway, ile chakula ya Norway kwa hapa. Watazamaji, Ladies and gentlemen, hii ni njia ambayo ntunga ndani ya Sweswe Kitonzi, na hii ni njia ambayo inaendea munjia ya Intambabiniga, na hapa tuko ku area ya msikiti. Jambo mzee wangu.
Jambo sana.
Unatokea wapi mzee?
Natokea hapa Tambabiniga.
Njoo kwenye unaikalaka. Tambabiniga na Sweswe boda analombaka ngapi?
1000.
1000 kuboda. Na watu wa Tambabiniga bana ba Sweswe hapa ndatunziwa Tambabiniga, Tambabiniga banakia tunziwa Sweswe.
Wanakuwa tunziwa Sweswe.
Sweswe. Sawa mzee wangu. Hapa kwenye mnaangalia ni karibu na msikiti ya hapa Sweswe Kitonzi. Hapa tuko ku mosque na pembeni kwa nganda ya mzee wanamuita Legend, banamuita Flori. Vile vile watazamaji wapendwa, kama vile mko mnanifuatilia mimi na Jobless Strong, tuko bado tunaendelea na vipindi vyetu, tuko tunawatembeza mzoni ya Sweswe, na pale kwenye mliona ile nyumba ya etage, mliangalia nyumba ambayo inajengewa mu nyumba ya etage, ilikuwa ni nyumba pale zamani ilikuwa ni soko, lakini tulikosa kuzungumza naye ili atupige historia ya pale ilifika namna gani mpaka watu wakaanza pajenga. Na kama mnaangalia Sweswe vizuri, mnaangalia Sweswe maendeleo iko mpaka wa refugee na wanaanza kujinunulia kari. Unakuta refugee iko na mtu gari yake ya kufanya makope zake. Tunaangalia kabisa Sweswe ni miongoni mwa zone za maendeleo, miongoni mwa zone za Sweswe za Kyaka tu samahani. Kwa hiyo watazamaji wangu wapendwa, msiondoke hapo hapo kwenye muko na kila kitu bado iko kinaendelea. Basi hapa mnaangalia ni Peace House ya Mama Narongo. Mama Narongo hapa njoo kwake nyumbani, wanapaita Peace House. Vile vile watazamaji wapendwa, acha muangalie msikiti wetu. Hii ni msikiti inaitwa Masjidi Takwa, na mnaangalia tayari Masjidi Takwa inayo masanyarazi. Masjidi Takwa tayari biko na masanyarazi ya bopeke, yani abade depends na kitongo refu kingine ili waweze kupata azana iweze katoka vizuri. Na hapa sijue kama mambo iko namna gani. Viko hivi? Unatokea wapi?
Kanisa.
Unaingia kanisa gani?
Bafurere.
Bafrere. Unaikala hapa tu Sweswe.
Tambabiniga.
Uko Tambabiniga. Basi niko pena tu nikuulize kwa unatokea. Sasa nangi luwa Yesu.
Kinyabwisha.
Uvuge Kinyabwisha.
Mvuge Kinyabwisha.
Ariko Kiswahili urakizi, urakimenya?
Gache gache.
Ukache gache. Sawa basi mzee wangu, tuonana tena.
Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Asalamu alaykum mzee wangu. Vipi mzee wangu?
Alhamdulillah.
Unaikala hapa Sweswe?
Ndio.
Ulifika hapa Sweswe wakati gani?
Mwaka wa 2019.
2019. Sasa maendeleo gani unyoshaona Msweswe inakufurahisha?
Maendeleo. Maendeleo iko lakini ya kidogo.
Ya kidogo sana. Shida gani ndio msikia na kwa nayo?
Shida ni ya pesa tu.
Mnakuwa na msikia na shida ya pesa? Sasa pesa za kufanya nini?
Za kujenga kwa juu, bado maliza kujenga mzuri na kuweka vyombo vya bei vya bei.
Maana yake mosque iko nyo na shida ya vyombo, hapana pesa.
Aha, sio Hakuna.
Basi pesa ni shida. Sasa na mosque haina gisi ya kujitegemea peke yake.
Msikiti kinafaa kupata usaidizi kutoka nje.
Nje. Na Waislamu hapa hawana gisi ya kupata pesa.
Pesa Waislamu hapa ni za kidogo. Lakini wengine wa mbalimbali ndio wanatusaidia.
Ndio. Hapa Sweswe. Hapa hii zone ya Sweswe kisi unaionaka. Sasa mwanamke anatazala anzaliaka wapi?
Bana kwendaga ku hospitali.
Hospitali ya wapi?
Ya Bujuburi ama Mkondo.
So ulifika hapa Sweswe, mobile money yenye ulikutaka ya kwanza hapa ilikuwa ya nani?
Mobile money yenye ilikuwa ya kwanza
Hapa sasa ulifikaka.
ilikuwa ya mbaba moja pale chini hapa kwa pale.
Pale pembeni kwa Flori. Walikuwa wanamuita nani?
Mimi pa najua jina yake.
Wewe pa najua jina yake. Wewe pa penda vile. Sasa mzee wangu wewe uko Muislamu. Sasa fasiria jwani Waislamu wakulake nyama nguru. Jwani
Uislamu kukula nyama nguru hiyo ni haramu.
Ni haramu. Sasa jua nini abaikulake?
Habaikule kwa juu na Mwenyezi Mungu aliirani.
Alilaani. Ndio maana Waislamu habaikulake.
Ndio.
Mzee wangu ulisema kwa majina tena ni nani?
Majina ni Abdulhakim Shukuru.
Abdulhakim Shukuru. Unaweza kuwa na mtu mmoja ule wa kusalimia sasa hivi kwa wanakufuata kwa televizio dunia mzima.
Dunia mzima.
Biko wanakufuata sasa hivi, salimia mwenye unapenda.
Mimi nasalamia abantu yangu, familia yangu. Inakaa hapa Sweswe, mimi nasalamia na Waislamu wote benye Kyaka tu.
Ndio.
Msweswe Muslim.
Ndio.
Kwa juu bako ba mingi sana Bukere.
Ndio.
Yuko bakina Mwalimu Yusufu, yuko bakina Na vingine vingine tu.
Na ba Mwalimu Isa.
Na ba Mwalimu Isa.
Na Mama Zara.
Mama Sara.
Wale wote na Mama Sauda, Papa Masudi.
Sauda ndio ule wa Masudi. Mama Masudi Ule Mama Anifa.
Ndio. Mama Anifa.
Anifa, ndio.
Unamfahamia?
Kabisa.
Unaye Mama Anifa?
Mimi namuyo.
Na mzee Abdul Hakim unamuyu. Ule mtoto wake namtaka Hakimu, namtaka mzee Abdul Hakim.
Mimi namuyo. Mimi najua ndio tulikuwa tunamuita mzee.
Sawa sawa.
Ndio.
Mzee wangu Mungu akubariki. Amina. Watazamaji, niko na mama yangu hapa. Mama jambo.
Jambo sana.
Jina lako ni nani mere yangu?
Mimi Sara Mwamini.
Banakuita Mwamini Sara. Mama Mwamini, ulifika hapa Kyaka wakati gani?
Hii miaka 18.
Miaka 18 uzo kwa hapa Kyaka.
Ndio.
Yaani ushoko na watu wa mingi wenye bashaenda kwa kwenda.
Ndio.
Sasa wewe unafanya kazi gani hapa Musweswe?
Hakuna tu.
Hauna kazi unafanya Musweswe? So sasa mama yangu, mama Mwamini, mbona mimi naona uko baridi baridi, ni jua nini uko baridi?
Hapana, siko baridi.
Ndio kitu tunakuwaka. Sasa utuelezee hii njia yenye tuko tunaona mbele yetu zamani ilikuwa kayapata gani?
Hii njia hii ilikuwa hii.
Ya kwenda Tambabiniga.
Hii njia ilikuwa ya muhimu sana.
Gari ilikuwa inapita hapa.
Ndio.
Sasa mamangu, tuko nataka utueleweshe hii parti hapa mobile money ya kwanza yenye uliona kama Musweswe ilikuwa mobile money ya nani?
Hapa ilikuwa mobile money ya Christian.
Christian. Anakuwa kapi ule Christian?
Anatoka huko anaenda Rwamwanja.
Ashaenda Rwamwanja. Jani alienda kabasi, kulikuwa mashida ndio aliachana kimbia hapa.
Mashida tu ya njala.
Sasa mamangu, gisi tuko tunaongea ndio historia ya zone ya Sweswe. Sasa mbele mlikuwa mnavunaka. Jumia 18 ni za mingi.
Ni za mingi sana.
Sasa mnavuna, mnalima. Ile mimea yenu mlikuwa mnaenda iujisha wapi na wala mlikuwa mnasagishia bunga wapi?
Magari zilikuwa zinakuwa chukua ile nani.
Ile mamimea. Nyie sho mkule bugali kaunga katoli. Sema nitaka katoli. Sasa mlikuwa mnasagishia katoli wapi?
Kasambya.
Kasambia. Na hapa na Kasambia mbele ilikuwa kangapi?
Ha, tulikuwa tunatembea na miguu.
Mamangu acha kutudanganya.
Ndio.
Hapa na Kasambia na miguu.
Iye.
Mbona sasa miguu yako bia ifanane ilikuwa natembea sana.
Sasa hizi.
Ushaitengeneza msaluni.
Geuka ndio.
Sasa mamangu, sasa mlikuwa napenda musale, mlikuwa mnazalia wapi?
Tulikuwa tunazalia humu.
Munyumba.
Munyumba sasa
Mnazalia munyumba.
Sasa watu wanazalia wapi?
Sweswe. Hakuna vya kwenda kwa hospitali. Hakuna kwenda zalizana kwa hospitali.
Ndio.
Sasa na hapa mbele Sweswe. Nani alikuwa wa kwanza kufikisha simu, telefoni hapa Musweswe?
Simujue.
Wewe ulikuwa unafanya kazi ongea na familia yenye iko mbali.
Tulikuwa tunaongelea kwa telefoni wa kidogo.
Wa kidogo kidogo. Maana ya smartphone nani mwanza nako smart wa kwanza Musweswe?
Aha, simujue.
Au mkumbuke tena, ushamsahau.
Nishawasahau ni wa mingi.
Kweli. Sasa we ushawahi kuwa chairman hapa mama vice chairman, chairwoman hapa Musweswe?
Wa miaka gani? Wa mbele wa
Ushaka wahi kuwa tu chairman?
Mbele kulikuwa chairman Damascene. Ashaenda Ulaya.
Ashaenda Ulaya. Sasa mamangu, u Flori anakukuta hapa wala ndio ulimkutaka hapa?
Alinikuta hapa.
Alikukuta hapa. Alijenga ile lodge noko naona.
Yes.
Sasa lodge gani ile waka ya VIP hapa Musweswe?
Ni pale kwa Flori na Bukere.
Na Flori hayakuya mbele sasa mtu na kashiria yake alikuwa anaenda nako wapi?
Kwa wanaenda Bukere.
Bukere. Maana Flori ndio anakuwa wa kwanza kuleta lodge Musweswe.
Ndio na Ivan.
Na Ivan. Ivan anakuwa na lodge. Inakuwa ngambo gani ya Ivan?
Bukere.
Yake inakuwa njo Bukere sasa. Mamangu. Nani mwenyewe alifikishaka sola wa kwanza Musweswe? Sola.
Sijue. Sijue.
Na duka ya ngufu ya kuranguria kwa vitu.
Ni kwa Narongo.
Narongo. Njo alikuwa maana njo kwa kwanza anakuwa na duka kuranguria vitu.
Ndio.
Ukataka rangura vitu ende kwa Narongo.
Kwa Narongo.
Kama ukipata kwa Narongo nenda wapi?
Ni kwenda Bukere.
Kwenda Bukere, maana Bukere ndio town ya Sweswe, ya Kyaka.
Ndio.
Sasa mamangu, hapa Musweswe gisi tunaishi hapa Musweswe. Batoto wanasomeaka wapi?
Banasomea hapa Sweswe.
Mtoto akatamani kusoma nenda kasomea wapi?
Ni hapa Sweswe.
Hapa hapa Sweswe. Na mai ya kunya munitoshaka wapi?
Tulikuwa tunashota huku nani mai mubaya sana. Tunapata mai nyuma.
Mama muamini. Uko na marafiki yako wa kidogo nye bashaenda fasi mbalimbali.
Bashaenda.
Ba mingi. Sasa hapa Sweswe sasa mpate habari.
Mbele mlikuwa mnapata habari ya sasa ya kilio, mtoto kupotea, mupokero. Habari mlikuwa mnipataka aye. Jolo na basha waletea micro pale musenta.
Mupokero walikuwa wanatutangazia.
Gari ilikuwa inatembeaka. Sasa na kama mtu alikufisha mtawewe kama mtu fulani alikufisha wafasi ya mbali.
Ni walikuwa wanapiga kwa telefoni wa kidogo.
Bana fula mama fulani alikufa, mama fulani alikufa.
Sie tukajua sie wote.
Nyie wote. Huko watu wa mingi wenye bashakufa wenye mulifikiana boli moya hapa.
Walikufa wa zamani sana.
Ba mingi. Eske unajua television wanataka City Cobra TV?
Sijui.
Au yaiona kata City Cobra TV?
Si aiona.
Njoo yenye iko nakusemesha sasa. Mama Mwamini, sasa maendeleo gani yenye wewe ushafanya hapa Musweswe? Wewe sasa mama Mwamini, kuanzia ile mwaka mpaka leo maendeleo gani ushatufanyizia wewe sasa mama Mwamini?
Mwa hii mwaka yenye napita,
Hata yenye iko na zote maendeleo.
hii miaka yenye napita tulikuwa hatuna kitu. Sasa saa hii Mungu anageuza inani maisha. Tuko tunaendelea naona majengo zinakuwa bien.
Ndiyo.
Hapa tulikuwa manyumba za bashe, sasa saa hii tuko tunajenga, tushaingia manani manyumba saa za wengine.
Maki nyumbako mbele, sinyo hii ni nyumbako.
Hii ni nyumba yangu.
Mbele ilikuwa saa ile.
Ilikuwa saa ile.
Sasa njoo Mungu anakusaidia, maisha Mungu anageuza kisi unasema.
Ndio.
Sawa sawa mamangu. Unaweza kuwa na mtu mmoja au wawili wa kusalimia sasa kuchano yetu ya City Cobra. Utasalimia nani? Wote wenye bashinda Bulaya wenye unayuo. Utasalimia nani?
Ndasalimia Jado.
Na nani mwingine?
Nyingine Pasi.
Basi. Wewe salimia tu unapenda, haiko mimi ndakukumbusha.
Hiyo. Ni Pasi sasa.
Tu. Mamangu, basi tunashukuru kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Asante.
Watazamaji bado mtanisamee kila mara niko nasema watazamaji, watazamaji, watazamaji sababu nilikuwa nimewakumbuka sana bwana. Na ndio maana leo nikasema acha nitembelee watu walitoka Sweswe na watu wa Sweswe tena waangalie zone yao kwa televizio yetu ya City Cobra TV, sababu City Cobra TV tunaonewa dunia mzima na watu wengi washafika hapa. Hii ni njia, ukaangalia mbele yangu kuko mosque. Na hii njia ni njia ambayo inashuka inaendelea mara moya musenta ya wapi? Musenta kuu ya Sweswe ambayo ndiyo senta ambayo inagabula Sweswe mara ine. Njia ile ni njia ambayo iko inaendelea, lakini pale mnaangalia ni msikiti. Ukaangalia kule kwenye bodi inatokea ni njia ambayo inaenda Itambawiniga, na hiyo njia nyingine ni njia ambayo inaenda kwa national kuwataka. Yaani ndio wanapita wapi? Kwa national wa kuendea kule Manyaburunji. So Kanyaburunji, Kasambia na kwengine kote ni kule kule tu. Na wapi? Na Rukoba, nyo wanapita Murukoba. So kwa hiyo watazamaji wapendwa, msio wenye kuondoka, acha niwapeleke basi musenta ya Sweswe na nyinyi wenyewe mjionee gisi Sweswe. Hii njia mbele mlikuwa manyumba ambazo hazieleweke, yani manyumba ambazo zinajengewa vibaya, lakini Mungu iko na bariki wakaaji wa Sweswe, na wakaaji wa Sweswe wako wanabarikiwa na wanajenga manyumba zizuri zizuri, na mnaangalia gisi maendeleo iko mwa hii njia na manyumba ziko zinajengewa vizuri gisi hamkukua munawazia. Watazamaji wapendwa, hii ni channel yenu inayoitwa City Cobra TV, na City Cobra TV tuna haki ya kufurahisha miongoni mwa watazamaji wetu ambao wanakuwa wanafuatilia vipindi vyetu fulani fulani. Kwa hiyo watazamaji, msio wenye kuondoka, sababu City Cobra TV ni sisi kwa sisi. Twende Jabless.